Nataka niwahakikishia kwamba safari hii nimesema, kwa sababu tumeunda serikali ya broad based, ile ya kujumuisha Wakenya wote, wale watu wa ODM, watu wa UDA, wananchi wote tuweze kukaa mahali pamoja, tuondoe siasa ya chuki na ukabila na mambo ya ubaguzi, ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Jameni, watu wa Lungalunga, sijui kama tunaelewana. Nyinyi mnataka tuendelee na siasa ya zamani ya ubaguzi, ati pwani hii inawachwa nyuma siku zote, ati watoto wenu hawasomi kama watoto wa dunia ingine? Ndio nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hatutaki tena siasa ya ubaguzi, hatutaki tena siasa ya chuki. Tunaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nimesema nafanya kazi na hawa viongozi wote, tuunganishe Kenya na ile siasa ya zamani ya kubagua wananchi tuizime kabisa, ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Ndugu zangu, watu wa Kwale, watu wa Lungalunga, mnasema tutembee pamoja ama mnasema je nyinyi watu? Mnasemaje? Mnataka tuendelee na siasa ya zamani? Ati hawa wanaambiwa nyinyi mko na shares, sijui nyinyi hamuna shares, sijui nyinyi ni wa kabila hii, sijui ni wa pande ile. Hiyo ni siasa ya ujinga bana. Hii ni siasa duni. Sio kama tunaelewana. Si ndio? Ndio mnasikia hata wale wanajaribu kushindana na sisi hawana mpango kabisa. Sera hawana. Ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Sasa hiyo ni hawa watu ni mafala sana bana. Sasa niwaulize nyinyi. Niwaulize nyinyi watu wa Lungalunga. Wale jamaa mumeona barabara wamejenga sehemu hii? Sitima wanajua, kusomesha watoto wanajua, mambo ya SHA wanajua, mambo ya hii bahari wanajua. Wale watu maono hawana, ajenda hawana, sera hawana, mpango hawana, hata akili. Wale watu wako chini sana bana, wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Mimi naona nyinyi watu wa Lungalunga mnasema tuendelee, tuendelee na kazi. Sikizani, ndani ya miaka mitatu tumeajiri walimu 100,000, 100,000 teachers, kwa sababu nimesema sitaki mtoto wa Kenya tena abaki nyumbani bila kusoma, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, na ndio sababu hiyo tunaweka pesa nyingi. That is why we have hired 100,000 teachers so that the child of every Kenyan aweze kwenda shuleni asomeshwe, ndio baadaye watoto wetu wakuwe sawa. Nyinyi mnanielewa? Nikasema vile vile hatutaki wananchi wahangaike na mambo ya matibabu. Ndio tukasema tunabadilisha ile NHIF. NHIF ilikuwa ni lazima uwe na kazi, lazima uwe na barua ya employment, lazima uwe na pesa ya kulipa. Ndio tukasema tubadilishe, tuwe na bima ya afya ambayo inajumuisha Wakenya wote, wale walio na kazi, wasio na kazi, wale wako na uwezo, wasio na uwezo. Sasa wewe mtu wa Lungalunga, kazi yako ni kujiandikisha kwa SHA. Ile kazi ingine uniwachie mimi. Kazi ya kulipa gharama ya hospitali ni kazi ya serikali. Wewe enda hospitali utibiwe, upatiwe dawa, udungwe sindano, uende nyumbani. Mambo ya bili ya hospitali italipwa na bima ya afya ya SHA. Iko tu shida moja. Iko tu shida moja. Mnasikia nyinyi watu wa Lungalunga? Niwaambie mahali shida iko. Nyinyi ndio hamjajisajili kwa SHA. Mumejisajili kwa SHA? Hebu nione wale wamejisajili. Lakini unaona kuna wachache hapo bado hawajajisajili. Na wauliza nyinyi ambao hamjajisajili, mko na pesa ya kulipa gharama ya hospitali? Mko na ng'ombe ya kuuza? Mko na shamba ya kuuza? Mko na mifugo ya kuuza? Kama huna basi wewe jisajili kwa SHA ndio mimi niweze kupanga mambo yao ya matibabu. Tumeelewana? Lungalunga hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tupange hii Lungalunga. Nimeambiwa kuna barabara inatoka hapa kwenda Godo iko mbaya sana. Pale bana nimeona kweli iko tatizo. Hiyo barabara lazima nifanye jambo. Nimeambiwa pale ni barabara ngumu kama ile ya kwenda mbinguni. Niliambiwa barabara ya kwenda mbinguni ni ngumu sana.
Ama so hiyo barabara nimeambiwa na huyu Chiforomodo nitapanga mambo kwa hiyo barabara, sawa? Ndio tuweke hapo maneno, tupange hiyo barabara ipitike kwa sasa, na baadaye tuweze kupanga mambo ya kuweka lami hiyo barabara. Otherwise, mimi nasikia pia nyinyi mnasema maji ndio iko changamoto kubwa, si ndio? Tuko na miradi kadhaa tumekubaliana na gavana wenu vile tutapanga mambo ya maji, kwa sababu sehemu hii ikiwa kame maji inapotea kupotea, si ni kweli? Kwa hivyo nimewasikiza kwa makini na itafuatilia, kwa sababu ni lazima tutatue matatizo yale ambayo yanakumba wananchi pale mashinani. Kwa hivyo ndugu zangu, watu wa hapa Lungalunga, tumekubaliana tutembee pamoja. Nifanye kazi na Fatuma Achani, nifanye kazi na Chiforomodo, na huyu Salim Mvurya, na Hassan Joho, na Bwana Kingi. Sisi wote tuwe timu moja. Hebu nione wale watu wanasema tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo Lungalunga mnasemaje? Ati Lungalunga mnasemaje? Ati Kwale mnasemaje? Hebu nione tu tam ya watu wa Kwale, tu tam ya watu wa Lungalunga. Basi kwa sababu bado tunaenda mpaka Kilifi, wacha niwaulize ndugu zangu viongozi hapa wawasalimie dakika moja moja, alafu tusonge tukisonga. Lakini mimi nawapenda sana ndugu zangu watu wa Lungalunga. Mko watu wazuri sana, si ndio? Kama sio kazi mingi niko naye ningelala huku bana. Lakini tatafuta siku nyingine, sio? Basi wacha nimuulize ndugu yangu Mheshimiwa Ali Hassan Joho awasalimie, Mvurya awasalimie, alafu tuite Fatuma Achani, alafu niite Chiforomodo, alafu mbunge wetu wa hapa wa county, alafu tumalizenie na hapo. Lungalunga hoye!
Sisi Mheshimiwa Rais tuna furaha kubwa leo kwa sababu za msingi. Sababu ya kwanza ni kuunganisha viongozi wa jimbo la Pwani. Na vile ulivyosema, viongozi ambaye walikuja na tikiti ya UDA na sisi ambaye tuko katika chama cha ODM tutafanya kazi pamoja. Ni kweli si kweli? Watu wa UDA wakitafutia rais kura, hata watu ya ODM watatafutia rais nini? Kura. Your Excellency, very quickly, eneo hili lilikuwa linampenda Raila Odinga sana sana, na kwa sababu za msingi. Sababu moja ni kwamba hapa watu wa Pwani kwa jumla na Wakwale walikuwa wameamini shida zao za kihistoria, dhulma za kihistoria zingetatuliwa na Raila Odinga. Ni kweli si kweli? Si baba alikuwa anasema mambo ya mashamba kila siku? Sasa wewe juzi hii ya Jumaa Alhamisi umefungua ukurasa mpya katika jimbo la Pwani. Tumewajua wanafiki na marafiki. Tumewajua wanafiki na marafiki. Wanafiki ni wale ambaye wanabweka bweka, wana nyenyenye nyingi sana. Mimi nataka niwaulize watu wa Lungalunga, nyinyi.